Matumaini yangu ni kwamba ubuheri wa afya popote pale ulipo. Karibu katika Mshike Mshike Viwanjani hii leo, ikiwa ni Jumanne, tayari ni tarehe 17 ya mwezi Mei mwaka 2022. Ninaposema tarehe 17 mwezi Mei, nafikiri unafahamu kwamba tunaelekea katika dabi ya Mzizima. Jina langu ni Moses Mohamed, na kwa moyo mkunjufu kabisa nikwambie kwamba tusalie sote hapa mpaka tamati ya Mshike Mshike Viwanjani. Na kuelekea kwenye Mzizima Dabi kati ya Azam FC dhidi ya Simba Sports Club, benchi la ufundi la Azam FC limekiri ugumu wa mechi hiyo, lakini limeweka wazi utayari walionao katika kupata ushindi kwenye mchezo huo utakaochezwa kesho katika dimba la Azam Complex.
Mara ya mwisho sisi tumecheza na Simba Zanzibar nusu nani kwenye fainali, wametufunga kwa penalti, lakini tumecheza katika performance nzuri, na vile vile Simba ashakuja nyumbani mara tatu na mara tatu zote draw, hawakupata ushindi. Kwa hiyo kwenye rekodi tupo hivyo, na leo tunaingia kupambana nao kujua kabisa kwamba kweli kwamba walikuwa na mfululizo wa kutufunga, lakini mimi nasema yote kwa yote kwamba dakika 90 katika siku ya kesho katika mchezo wetu ndio zitakayoamua nani mshindi. Hatusemi kwamba tunaenda kucheza na Simba tunaenda kucheza mechi rahisi. Tunaenda kucheza mechi ngumu ambayo tunahitaji kupata pointi tatu, lakini yote kwa yote ligi ya msimu huu ni nzuri sana kwa sababu kila timu inataka matokeo kwa mechi yake.
Tunawaheshimu Simba, ni wana kikosi kizuri, ni wana mwalimu mzuri, yani in short wana benchi la ufundi lililotimia. Tumetoka kupoteza Mbeya, hayo matokeo hayatufanyi tuingie tukiwa wanyonge katika mechi hii ya Simba. Tunaingia tukiwa tumenyanyua vichwa vyetu juu kupambania pointi tatu katika uwanja wetu wa nyumbani.
Huo ulikuwa ni upande wa Azam FC, na kwa upande wa Simba kocha wake Pablo Franco Martin amesema kuwa kikosi chake kipo tayari kwa ajili ya mchezo huo licha ya kwamba wamepata muda finyu wa kujiandaa kutokana na ratiba inayowakabili katika mwendelezo wa NBC Premier League sambamba na kombe la shirikisho la Azam Sports.
In the table right now.
Wana timu nzuri sana, wana wachezaji wataalamu, wachezaji wazuri wa Tanzania wenye weledi na vipaji pia.
They have a very good team with professional players, with Tanzanian players, with some talents, good coach.
Wanaye mkufunzi mzuri.
Thinking a lot of freshness.
Nafikiri hiyo inawapa ubora na utulivu.
Now they are changing some of the they had in the first leg we faced them in Mapinduzi, but they are still a good team.
Nadhani pia wanabadilika na hata kuelekea mchezo huu haitakuwa kama ule tuliokutana nao mzunguko wa kwanza au hata mchezo ule wa Mapinduzi, na bado inasalia kuwa timu nzuri, timu ambayo inaweza kucheza mpira mzuri na hata kupambana kuweza kushinda.
They are still a team that can play good football, that can create chances, that can score goals.
Hivyo tunabidi kucheza kwa bidii kesho katika uwanja wa Chamazi.
So we need to play our best tomorrow if we want to get anything from Chamazi.
Katika mazoezi ya leo tulijaribu kiasi kufanya mazoezi magumu ili kupata utimamu, na hata siku ya jana tulijaribu kufanya mazoezi kiasi kujiimarisha.
Today in training we try to get adapted a little bit to the turf. We want to train artificial.
Hakuna muda wa ziada, tunatakiwa kurejea na uimara wetu kwa sababu hatukuwa na muda wa kutosha kujiandaa na mchezo huu.
Yesterday was the other training. We went just to work on small steps and there's no time for more. We need to recover good because we didn't have too much time to prepare this game as most of the times.
Kwa hiyo kitu cha umuhimu kuelekea mchezo wa kesho ni kuhakikisha kuwa tunaandaa kikosi kilicho bora na uimara wa kila mchezaji atakayepata nafasi kuwepo kikosini, kwa sababu mchezo wa kesho ni mchezo mgumu kwa kila timu, hivyo hautakuwa mwepesi hivyo kutokana na upinzani wa kila timu kutafuta nafasi.
So the most important thing is to choose tomorrow the players who are going to be fresher and the ones who are mentally ready to go for this battle, because it's going to be a tough battle for both teams.
Ya kocha mkuu huyo wa Simba, uongozi wa Simba Sports Club pia kupitia kwa mwenyekiti wake Murtaza Mangungu na wenyewe umesema kuwa kikosi chao kipo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho, huku akiongeza kuwa wachezaji wao hawana wasiwasi wowote kuelekea katika dabi hiyo ya Mzizima.
Tunatumaini kwamba moja kati ya timu ambazo zimewekeza vizuri katika pitch, kwa maana ya kukiangalia composition ya wachezaji wao, benchi lao la ufundi, hata management yao ya Azam ni timu ambayo iko katika ubora mkubwa sana, na labda kwa Tanzania unaweza ukawa ndio inayoshindana kwa karibu na Simba. Tunategemea utakuwa ni mchezo mzuri ambao utaleta burudani kwa wote wanaopenda soka ndani na nje ya nchi, kwa sababu hawa Azam wametusaidia kuitangaza sana ligi yetu katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati na duniani kote, kwa sababu leo hii mechi zinazochezwa hapa, hata mechi za ligi ambazo zinahusisha timu zile ambazo huwa tunapenda kuziita timu ndogo, lakini kwenye ligi hamna timu ndogo, watu wanapata access ya kuangalia. Kwa hiyo ni innovation kubwa ambayo Azam.
Nikukumbushe kwamba kuelekea katika mchezo huo wa Azam na Simba hapo kesho, jina la Patrick Mutesa Mafisango linakumbukwa sana, kwani mchezaji huyo alizitumikia klabu hizo zote mbili kwa nyakati tofauti wakati wa uhai wake. Ikiwa ni miaka 10 tangu kufariki kwa Mafisango, mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu amesema wameandaa jambo maalum ambalo ni kubwa kwa ajili ya kumwenzi mchezaji huyo wa zamani wa klabu hiyo ya soka ya Simba.
Mengi yapo ya kusema, na kwa kuwa tumeandaa jambo ambalo tutalifanya kwa ajili ya kuenzi uwepo wake, nadhani tuyaseme hayo kwenye wakati huo, lakini kubwa kwa sasa tunaweza kusema kwamba sisi wanasimba na Watanzania wote kwa ujumla wanaopenda soka tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu amweke katika nafasi anayostahiki, na ikiwa yapo mapungufu ambayo yalijitokeza kwake, basi kila mmoja wetu amsamehe, na tunamwombea Mungu amsamehe. Yeye alikuwa ni kielelezo muhimu sana katika soka la Tanzania, kwa sababu alikuja Tanzania, amecheza mpira katika kiwango cha juu sana. Tunayoweza kuzungumzia zaidi ni yale yanayohusu mpira. Yale nje ya mpira basi yeye mwenyewe alishajitanguliza au alishatangulia mbele ya haki. Kwa hiyo tunaacha upande huo, mambo hayo yaende kwa Mungu mwenyewe, ndo anayeweza kutoa hukumu.
Katika kumuenzi na kumkumbuka Patrick Mutesa Mafisango, kiungo huyu fundi kabisa na mahiri kutoka kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mwenzetu Hassan Hemedi Mvula ametuandalia makala fupi kuhusiana na mchezaji huyo.
Patrick Mutesa Mafisango alikuwa Mnyarwanda mwenye asili ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Alizaliwa Machi 9 mwaka 1980 katika jiji la Kinshasa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Alikuwa kiungo mahiri tunapowazungumzia wachezaji wa mchezo wa soka waliowahi kutokea hapa nchini. Nyota yake ilianza kung'aa pale tu alipojiunga na TP Mazembe, klabu maarufu ya kabumbu iliyopo katika jiji la Lubumbashi. Mwaka 2006, akiwa kwenye kiwango bora kabisa, Mafisango alisajiliwa na timu ya jeshi la Rwanda APR, ambapo aliichezea timu hiyo kwa msimu mmoja tu na kuhamia Atraco FC ya mjini Kigali nchini Rwanda. Alidumu na timu hiyo kwa misimu miwili mfululizo na mwaka 2009 alirudi tena APR, ambapo huko alicheza kwa kiwango kikubwa na msimu uliofuata alihamia Azam FC ya Tanzania. Akiwa Azam FC alicheza kwa msimu mmoja pia na baadaye alijiunga na timu ya Simba ya mtaa wa Msimbazi. Aliichezea Simba kwa kipindi cha msimu wa kuanzia 2010 2011 mpaka alipofariki dunia Mei 17 mwaka 2012 kwa ajali ya gari. Kifo cha Mafisango kilisababishwa na ajali ya gari iliyotokea siku chache tu baada ya timu yake kurejea nchini wakitokea Sudan, ambapo timu hiyo ilipoteza mchezo dhidi ya El Ahly Shandi katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kifo cha Mafisango kiliacha huzuni kubwa kwa wapenzi na mashabiki wa timu ya Simba na taifa zima la Rwanda. Alikuwa ni miongoni mwa wachezaji walioitwa katika kikosi cha timu ya soka ya taifa ya Rwanda kilichokuwa kikijiandaa na mchezo wa kuwania tiketi ya kufuzu kwa fainali za kombe la dunia za mwaka 2014 dhidi ya timu ya taifa ya Algeria. Mungu aendelee kuilaza mahala pema peponi roho ya marehemu Patrick Mutesa Mafisango.
Sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Na tukiendelea na makala ya Mshike Mshike Viwanjani, ni kuambia kuelekea katika mchezo huo wa dabi ya Mzizima hapo kesho kati ya Azam FC dhidi ya Simba utakaopigwa katika uwanja wa Azam Complex. Tambo zimeendelea kwa mashabiki wa timu hizo zote mbili, huku kila upande ukijinasibu kwamba utapata alama tatu muhimu katika uwanja huo wa Azam Complex.
Kesho tunakwenda kulipa kisasi. Na kama unavyojua kwamba wenzetu hao kama unavyojua wanatumia sana uchawi na umeona juzi jana walivyoonekana huko South Africa mambo waliokwenda kuyafanya. Sasa hapa tunakwenda Chamazi. Chamazi ile pale tunaita ni machinjioni, na tunakwenda kufanya kazi, tunaenda kufanya kitu kimoja, ni kazi moja tu, Kuhakikisha Azam inabaki top 4. Top 4 hiyo inapatikanaje? Inapatikana baada ya kuwatandika Simba, na itapiga nafikiri sio chini ya goli 2. Na tukishawapiga hizo goli 2 maana yake tutatengeneza uhakika wa kubaki top 4. Kwa hiyo katika mazingira yote ambayo tunayasema kwamba kesho tunakwenda kumaliza kazi, kwa sababu ile awamu ya kwanza walituvizia. Na kama walituvizia basi awamu hii tunakwenda kumaliza show mapema kabisa kabla jua halijachomoza, toka tumemaliza kazi. Kesho Azam tunakwenda kumaliza kazi.
Simba popote mlipa, mnyama ameisha kufa siku nyingi, bado tunataka tumfanyie tu mazishi pale Chamazi. Njooni kwa wingi mshuhudie mnyama anakufa.
Kwa hiyo kesho wanakufa mapema. Na vile vile kwanza niwaeleze, kwa sababu naelewa utimamu wa wachezaji wangu, kocha namna gani ameiandaa timu, nafikiri sio kama chini ya goli 3. Watapigwa hata goli 4. Mimi uhakika wao nao, na vile vile naomba tu kesho watu washuhudie, sababu sisi tunaamini mpira, hatuamini uchawi.
Azam anaonyesha ushindani. Kwa hiyo ile Azam na Simba level sawa tu. Mpira ukichezeshwa fair, Azam wanashinda. Azam wana vijana wengi wanapiga mpira. Mimi ni shabiki wa Yanga, ila kesho naombea Azam wapige bao hata bao 2 hivi 3.
Azam hata wakiwa na tambo ambazo zikoje hawezi kuifikia Simba. Hawa wamekuwa ni wenzetu, hawa wamekuwa tukiwapiga kile mechi ambayo tunakutana nayo. Pia hata ukiangalia mechi ambazo tumekutana na Azam msimu uliopita tumempiga nje ndani, msimu huu tushampiga na kesho tunaenda kumpiga. Sisi tunachotaka ni pointi 3. Tunafukuzana na wenzetu Yanga ambao wanatuzidi karibia pointi 11. Kwa hiyo mchezo wa kesho kwetu sisi ni muhimu, lazima tukashinde pale pale nyumbani. Tumemzoea Azam ikiwa wapi akiwa wapi anapigwa. Kaja akapigwa na katoka draw na Geita Gold, kaenda katoka kapigwa na Kagera, kaenda kule kapigwa. Kaona sisi tulikuja tunapiga kusudi tunafukuza lile gap la Yanga kuweza kufanya nini, kupunguza zile pointi ambazo wanatuzidi.
Kesho pointi 3 ni muhimu. Yaani na niwape tu taarifa iliyopo ni kwamba uwezo tunao, nia tunayo, nguvu tunayo na kombe la ligi kuu tunachukua.
Tambo hizi zote ni kukumbushe kwamba usiku wa deni haukawii kukucha, na kesho saa 1 usiku mtanange huo utaanza pale katika dimba la Azam Complex Chamazi, na moja kwa moja Azam Sports 1 HD itakuwa nawe kwa ajili ya kutazama mtanange huo mubashara hapo hapo. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, jina langu ni Moses Mohamed. Tunakwenda mapumziko mafupi, tafadhali usiondoke. Karibu tena katika Mshike Mshike Viwanjani, jina langu ni Moses Mohamed. Nikwambie kwamba baada ya kikosi cha Yanga kuibuka na ushindi dhidi ya Dodoma Jiji, vinara wa NBC Premier League wanatarajia kuingia kambini kesho kujiweka sawa kwa maandalizi ya mchezo wao unaofuata dhidi ya Mbeya Kwanza FC.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kikosi kilirejea jana salama salmini na hivi leo wamefanya mazoezi ya recovery gym, na kesho kikosi rasmi kinaingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo wa Ijumaa. Tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya mchezo huo. Ratiba inaonyesha mchezo uchezwe saa 1 jioni. Kwa hiyo tutakuwa tunaianza weekend. Kwa hiyo twende tukaianze weekend vizuri zaidi. Tukiwa pale Benjamin Mkapa, tukiwa support vijana wetu ambao kwa jasho na damu wamekuwa wakipambana kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo. Mpaka sasa hivi hakuna majeruhi so far, wachezaji wote wako vizuri. Wa mno mno ni Yacouba Songne ambaye anaendelea vizuri sana, lakini kama taarifa yetu ya awali ilivyosema, wakati ameanza injury hii tutaweza kumkosa kwa takribani msimu wote.
Timu ya Geita Gold FC leo hii imevuna alama 3 katika mchezo wao dhidi ya Mbeya Kwanza uliopigwa katika uwanja wa Maji Maji kule Songea. Na hii ni baada ya kupata ushindi wa bao 1-0. Goli pekee na la ushindi la Geita Gold limefungwa katika dakika ya 13 na mshambuliaji wake George Mpole ambaye sasa amefikisha magoli 13 katika ligi kuu ya NBC na hivyo kukalia usukani wa wafungaji bora akimzidi Fiston Mayele wa Yanga mwenye magoli 12. Kwa ushindi huo sasa Geita Gold wamefikisha alama 34 wakiwa katika nafasi ya 3 ya NBC Premier League.
Siwezi kulizungumzia kitu cha mitaani mpaka pale nitapata barua sasa ndo nitajua.
Kwa maana unataka kuniambia kwamba hizo taarifa umezisikia.
Tuongelee habari ya mechi ya leo. Tuongee habari ya mechi ya leo ambayo ndo tunaijadili hapa. Hayo mengine yatafuata baadaye na muda wake.
Kwa mpaka sasa hivi ni kwamba hujapata barua yoyote ya kusimamisha.
Nimekwambia tuongelee mambo ya game. Hayo mengine yana muda wake.
So nadhani Bado ligi inazidi kuwa tamu zaidi. Hicho ni kubwa nachoweza kusema. Ligi sio rahisi, ligi ni ngumu kwa sababu kila mmoja, kuna ambaye anapambana kushuka daraja, kuna ambaye anapambana kutafuta nafasi za juu. So ligi ni ngumu, lakini kikubwa ni kwamba tumwambia vijana wetu tunakuja kutafuta pointi tatu, kwa sababu kama unafahamu tumetoka juzi tu pale Mlandizi tulipoteza mchezo. Kwa hiyo ilikuwa hakuna jinsi wala hakuna namna, kwa sababu natoka hapa ndo kukutana na Simba. So lazima tuhakikishe kwamba pointi tatu za leo zinapatikana. Zitapatikana vipi? Kutokana na kila mmoja kuwajibika ipasavyo ndani ya uwanja.
Malengo tuliojiwekea tuwe top 4. Kwa hiyo tunapambana mechi zote kwetu si ni finali, tuhakikishe tunakaa katika top 4. Kwa hiyo kila tunapocheza mechi iwe nyumbani iwe ugenini, zote mechi tunacheza mfumo mmoja kwamba tunaenda kupambana tuhakikishe tunapata pointi 3.
Leo utaondoka Songea ukiwa top scorer wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Unajisikiaje kwanza?
Mimi najisikia vizuri kwa sababu ni uwanja ambao nishai kucheza, kwa hiyo naona nimekuja kulipa fadhila kwa Wanasongea. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa hili.
Unagombania kiatu cha dhahabu na Mayele ambaye sasa hivi unamzidi goli moja tu. Jitihada zako za kuondoka na kiatu kwa msimu huu ziko pale pale?
Mimi naweza kusema nazidi kumwomba Mwenyezi Mungu nikiwa mzima, kikubwa ni kuipambania timu yangu. Timu yangu ikipata pointi 3 ndio jambo la msingi. Hayo mambo mengine tunamwachia Mwenyezi Mungu kwa sababu mechi bado zipo. Tutaendelea kupambana tuone mwisho wa siku itakuwaje.
Tukiachana na mchezo huo wa Geita Gold, ni kuambia kwamba kulikuwa kuna mchezo mwingine hii leo ambapo timu ya Namungo FC imepata ushindi wa magoli 2-1 mbele ya Biashara United Mara katika uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza kwa magoli yaliyofungwa na Shiza Kichuya na hivyo kujisimika katika nafasi ya 4 ya msimamo wa NBC Premier League. Bao la kufutia machozi la Biashara United limefungwa na Ambrose Awio kwa mpira wa adhabu uliomshinda mlinda mlango wa Namungo FC David Mapigano Kisu. Kwa matokeo hayo sasa Biashara United wamejikuta katika nafasi ya 14 wakiwa na alama 23, ikiwa ni alama 2 tu zaidi ya Mbeya Kwanza walio katika mkia wa NBC Premier League. Haya ni mchezo huo kati ya Namungo FC dhidi ya Biashara United, huku Namungo akiibuka na ushindi wa magoli 2-1. Timu ya Fountain Gate Princess imefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0 kwenye mchezo wa dabi ya Dodoma kwa upande wa ligi ya wanawake baada ya kuwafunga Baobab Queens kwenye uwanja wa Jamhuri, kama ambavyo mwenzetu George Mbara anatueleza zaidi.
Ligi kuu ya wanawake imeendelea katika hatua za lala salama, wakati huu tayari Simba Queens wameshatoa ubingwa, ambapo uwanja wa Fountain Gate Arena umeshuhudia mechi ya wapinzani wa jadi. Mchezo huo ulioshuhudia upinzani mkubwa umemalizika kwa Fountain Gate kupata ushindi mwembamba wa goli 1 na kuendelea kujiweka katika nafasi ya tatu, na kocha Juma Masudi anaeleza kilichowafanya waibuke na ushindi.
Mimi nasema kwa msimu tuna timu bora sana, tuna timu bora ndio maana tunafanya vizuri, ni tofauti na msimu uliopita. Kwa hiyo ni ubora wetu ndio umpelekea kupata matokeo. Napenda niwashukuru sana mashabiki wa Fountain Gate. Haya matunda yanayopatikana ni kwa ajili yao. Yaani popote ambapo sisi tupo na wenyewe wapo. Kwa hiyo na sisi tuliwaahidi jinsi wanavyotufanyia na sisi tutahakikisha kwamba tunapata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo asilimia kubwa katika msimu kwanza tumeshinda mechi nyingi sana, ndio maana umeona wanafurahi na wanazidi kuongezeka.
Naye kocha wa Baobab Queens Juma Ikaba amesema amepoteza mchezo huo kutokana na kuzidiwa mbinu za kimchezo na kusifu ubora wa wapinzani wao.
Kwenye moja ya timu tatu za juu ambazo ziko kwenye uwezo mzuri, mojawapo ni Fountain Gate. Kwa hiyo huwezi kupingana kwenye hilo, lakini na sisi tunashukuru tumepambana kadri ya uwezo wetu.
Tutoke sasa katika eneo la soka na tuangazie mashindano ya magari ambapo mkuu wa mkoa wa Iringa Queen Sendiga amesema tayari wamejiandaa kwa mashindano ya mbio za magari maarufu kama Atlantic Mkwawa Rally of Iringa ambayo yatafanyika Jumamosi na Jumapili wiki hii katika mashamba ya Mkwawa.
Maandalizi yakiwa yanaendelea tayari kwa mbio za kilomita zaidi ya 140. Mkuu wa mkoa Queen Sendiga amesema ni fahari kwa mkoa wake kukaribisha wageni mbalimbali na wengine kutoka nje ya nchi.
Tunawakaribisha sana. Na kwa mkoa wa Iringa kwetu sisi ni neema na baraka. Hii inaonyesha ni kwamba pia tuna mkoa ambao una mazingira mazuri, eneo kubwa rafiki la kuweza kufanya michezo ya magari, kwa sababu michezo ya magari inafanyika kwenye maeneo maalum. Kwa hiyo katika mikoa maalum, maana yake Iringa pia ni mkoa maalum ambao tunaweza kukaribisha wageni kuwa hapa kwetu. Kwa hiyo mimi kama mkuu wa mkoa kwangu ni jambo la kujivunia, na ninawakaribisha sana kwenye mkoa wangu wa Iringa. Wote watakao kuja kukimbiza mbio za magari, maana pia mbali ya kwamba wanakuja kufanya burudani, lakini pia na sisi pia tutajiburudisha kwa kuangalia mbio. Na nimeambiwa pia ni sehemu nyingine ambayo huwa wanapatikana madereva wale mahiri, wanapatikana kutoka katika hizo mbio. Kwa hiyo ni jambo jema sana kwa mkoa.
Kama tulivyoanza ndivyo ambavyo tunaelekea kuhitimisha Mshike Mshike Viwanjani. Nikukumbushe kwamba usiku wa deni haukawii kukucha, na kesho John Raphael Bocco iwapo atakuwa sehemu ya kikosi cha Simba, basi atakuwa anarejea katika ngome yake ya zamani. Je, atawafunga na kuwasaliti waajiri wake wa zamani? Mimi na wewe hatujui. Tusubiri saa 1 usiku kupitia Azam Sports 1 HD. Tarangi utakuwa live, ni dabi ya Mzizima. Jina langu ni Moses Mohamed, ndivyo ambavyo naukamilisha Mshike Mshike Viwanjani kwa leo. Tukutane tena kesho panapo majaliwa.